Na kwenye usiku wa grand finale ya Miss Universe hapa Superdome Masaki, tuko na Madam Mylen, yeye ndiye ambaye anahusika na kila kitu hapa siku ya leo kuandaa event, lakini pia ndio mwandaaji wa mashindano ya Miss Universe. Madam, mambo?
Safi tu, mnaendeleaje?
Uko poa, uko poa?
Nashukuru sana kwa kufika.
Kwanza umependeza sana bwana.
Asante, asante, nashukuru.
Nani amefanya mpaka muonekano huu hapo siku ya leo?
Mi na design mwenyewe.
Design mwenyewe?
Ehe, lakini nime design hapa hapa, ma designer wa Tanzania hapa hapa. So yeah.
Madam, kwanza hongera kwa kufanya matamasha kama haya hapa. Nafikiri hii sio mara ya kwanza, hii ni miaka inazidi kwenda kila siku. Imekuwa ni grand finale ya namna gani kwa mwaka huu hapa? Maana naona nimeambiwa za ndani kwamba wanaoshiriki kufanya production hapa sio wa Tanzania, ni watu wa Uganda na South Africa. Sasa nikasema mwaka huu imekuja tofauti sana.
Labda nikurekebishe kidogo kwamba hii ni mara ya kwanza kwa mimi kuchukua shindano la urembo Tanzania.
Yeah. Okay.
Mimi nilishinda urembo miaka 24 iliyopita na mwezi huu wa 2001, mwezi huu August, nilipata taji la Miss Tanzania mwaka 2001.
Yeah. Yeah, okay.
Kwa mimi kama historia kwamba nimeweza mwaka huu kurudi nyumbani baada ya miaka 24 na kuwa kwa kufanya mara ya kwanza kuchukua shindano la urembo. Kwa mimi ni zaidi nasema tu ni kurudisha fadhila kwa watu walionisaidia, lakini pia nimeona nafasi kubwa kwa wasichana wa Kitanzania kupata kuendelea kwenye swala zima la ulimbwende duniani.
Okay.
So nikaamua kuchukua hili shindano la Miss Universe Tanzania ambalo linakwenda Thailand na linajulikana kama Miss Universe, organization at blog.
Okay. Yeah.
So for now sisi tuko kama Milen Prive. Tumechukua hii kuanzia April, tulianza launching yetu I think May, sijui mlikaribishwa. Napenda kutoa shukurani kwamba waandishi wa habari na Watanzania wenzangu kwa kunipokea na kunipa nafasi ya kufanya hili.
Yeah.
Ila pia safari yetu iliendelea, tukaanza kwenda auditions kwenye mikoa 6, tukapata wasichana 35, tukakata mpaka 15, na leo usiku mtawaona wasichana 15 ambao wenyewe ndio wameingia hiyo finali, wanaingia finali leo.
Okay. Kuna mtu anaweza kana anajiuliza kwamba Miss Universe ni nini? Hawa kuna tofauti gani kati ya Miss Universe na Miss Tanzania na Miss Grand? Kuna mtu anaweza kana anajiuliza hayo maswali.
So watu wanaofanya Miss Tanzania wanakwenda Miss World.
Okay.
Watu wanaofanya Miss Universe Tanzania wanakwenda Miss Universe World. Watu wanaofanya Miss Grand wanakwenda Miss Grand International na mengine mengi.
Okay.
Lakini tofauti kubwa ya Miss Universe, dhumuni lake kubwa is about women empowerment. Wenyewe wanao empower mwanamke kuanzia ambaye anakuwa miaka 18, as long ya miaka 18 na kuendelea, basi wanakupa nafasi ya unapewa kama nafasi nyingine, kwa sababu wanachukua mwanamke wa aina yoyote as long as you are 18 years old na kuendelea, uwe umeolewa, uwe una mtoto, wewe ni mnene, mfupi, mrefu, it doesn't matter as long unaweza kujitambua na pia unaweza kujieleza na kusimama kama kiongozi, kwa sababu sisi kwenye Miss Universe we empower them kuanzia ile changing your mindset na skill development. Kwa hiyo si kwamba tu career wise, lakini pia kumbadilisha msichana, kumwambia kwamba whether you win the crown today or not, wewe you must thrive baada ya mashindano haya. Kwa hiyo na uweze pia kujikimu. Kwa hiyo leo mtaona Empower Beyond theme ambayo ina honor career mbalimbali ambazo wanawake wapo. Mtaona mapolisi pale, mtaona mabankers pale.
Sawa.
So I can't wait for you guys to see the show.
Okay. Madam, tangu umechukua hii Miss Universe kwa mwaka huu hapa, unajua kila mashindano yanakuwa na zawadi, na pale nje pale tumeona kuna gari mpya kabisa za ndani tunaambiwa ni kilomita 0. Hebu naomba tuambie mshindi wa kwanza na wa pili na wa tatu labda zawadi zao zikoje? Maana ile gari pale nje inaonekana ni ya mshindi wa kwanza ile.
Okay. Ni suppose ninatakiwa kufanya hii interview kabla hamjafika sasa hivi, lakini ni kweli.
Okay?
Mimi kama nilivyosema miaka 24 iliyopita nilipewa gari ambayo ilikuwa zero. Nilikuwa naitwa Pilsner Ice Miss Tanzania 2001. Gari yangu ilikuwa Mitsubishi Lancer na nilipewa ile gari ikiwa zero kabisa. Na basi kwa mimi nikaona kwa sababu naanza mashindano haya, basi nifanye vyovyote nitakavyofanya niweze kuweka pia historia kwa msichana mwingine ambaye tutampata siku ya leo, na muombea yeye kwamba akipata hilo gari Baadaye akumbuke wenzake pia.
Okay.
Aweze kukumbuka wenzake na kurudisha fadhila kwa vitu ambavyo
Okay. Ile gari ina thamani gani, madam?
siwezi kutaja, lakini mnaweza mkaona tu hapo ni Hyundai. Tunao wadhamini wetu pia wako hapa ambao we're hoping kufanya nao kazi kuendelea mwakani.
Okay.
Yeah.
Tumalize na hili tukuache tukaendelee na shughuli zingine ndani.
Thamani mnaweza mkaitafuta tu.
Yeah, okay.
I mean, it's easy.
Tutaitafuta hiyo thamani yake. Unategemea nini usiku huu wa leo cha tofauti kwenye mwaka huu hapa wa Miss Grand, ukizingatia leo pia ni finali ya Miss Grand?
Miss what?
Miss Universe, I mean.
We're not Miss Grand.
Yeah.
Well done for Miss Grand, by the way.
Okay.
Tunawapongeza sana kwa mlichofanya. But this is Miss Universe. Kwa hiyo sisi nafikiri upande wetu ni kwamba I think most important, hii fani ya urembo ilikuwa kidogo imeshuka.
Okay.
Nafikiri ni wakati sasa hata wanaotuangalia waone kwamba sisi tumerudi kuitetea fani yetu, na hata ambao wasichana wanaanza kuona leo, wao wanaenda kuwa ambassadors kwenye kuangalia hata maadili yao baada ya kufanya mashindano hayo. Hii wasaidia hata wasichana ambao wako wanapenda kuwa kwenye fani hii kwamba urembo ni heshima, urembo ni stara, urembo ni majukumu. It's not just being crowned, ni majukumu. Kwa hiyo kabla hata hujaamua kusema unataka kuwa mrembo, lazima ulikumbuke kwamba je, ili jukumu ninaliweza? Nitalifanyaje? You know, how will I go about it? Kwa hiyo nafikiri ile purpose, na mimi nawakumbusha tu wasichana, urembo kwako uwe sio kwako tu, kwenye maisha yako au kitu chochote kwenye maisha yako, ni lazima uwe na ile purpose, eh? Ile purpose ya kufanyia wewe uweze kukumbuka. Unaweza ukateleza kidogo katika chochote, haya ni maisha, right? Lakini ukiwa na purpose na ukaikumbuka, oh my God, my purpose was A, B, C, D. Mambo mengine utajihumble yourself. Yani you will go like, no, I have to finish hii purpose. Na unaweza ukajisaidia pia kulinda heshima yako na kuendelea kufanya kazi nzuri ambayo itakupa wewe
Okay.
cut it please.
Kuna mtu ana swali hapa.
Yeah, swali langu madam ni kwamba tunapozungumzia Miss tunajua kuna vigezo vingi ambavyo huwa vinazingatiwa, lakini kwa Miss Universe Tanzania 2025 vigezo sio issue sana. Nilikuwa nazungumza na mmoja kati ya waandaaji akaniambia kwamba wenyewe hata kama mtu vile vigezo ambavyo tumevizoea kwamba Miss lazima awe hivi awe hivi, sio big deal. Kuna vitu vyao ambavyo wanazingatia sana. Why ni hivyo na kitu gani ambacho kimetarget zaidi kuja na kitu kama hicho?
Sisi tumetarget women empowerment, kumwezesha mtoto wa kike au mwanamke, kwamba wanawake wako tofauti tofauti, hatujamwangalia mwanamke kwenye box moja kwamba mwembamba uwe na miaka, no, hakuna hizo limitation, kwa sababu mwanamke wa aina yoyote anapewa nafasi kujiendeleza katika maisha yake, na ndio maana at Miss Universe, au unaweza ukaangalia kwa mara ya kwanza kabisa Zanzibar imeingia kwenye mashindano haya, kwa sababu shindano la Miss Universe yenyewe ni shindano ambalo linalinda mila au naheshimu mila na desturi ya msichana ambapo anatokea.
Okay.
Ndio maana mnaona Zanzibar wamefika, na kwa mara ya kwanza sisi hatutakuwa na swimsuit kwa sababu sio mila zetu. Nafikiri mnaweza mkaangalia mama yetu Samia Hassan, yeye ni mwanamke anajistiri na ndio mrembo wetu namba 1.
Okay.
Kwa hiyo sisi Tanzania tunazo mila na desturi, tutazibeba na tutakwenda kule Thailand na tutaenda kuzilinda huko tunakokwenda. So leo hamtaona swimsuit, lakini mtaona resort wear ambao mwanamke, si tunaamini mwanamke ni kujiheshimu.
Okay. Okay.
Sawa, yeah.
Madam, kuna ukweli gani kuna hili kwamba mamisi wengi wakishinda mara nyingi huwa wanapotea hata kuna rotation ya mashindano mbalimbali, lakini pia hata kimaisha inaonekana kwamba kuna namna wanakuwa wana drop pia. Kuna ukweli kiasi gani kuna hili kwamba mamisi wakishinda baadaye wanapotea kwenye ramani na hata kwenye mzunguko wa mashindano mbalimbali pia hawaonekani?
Hivi mimi nimepotea?
No, sio wewe, wengi ambao wameshinda kuanzia labda kwenye Miss Tanzania na mashindano mengine pia.
I understand. Sisi kwenye Miss Universe tuna program inaitwa Empower Beyond. Nililiona hilo kupitia experience yangu, na kwa sababu haya ni mashindano, alafu sio tu mashindano, unamchukua mtoto wa mtu unamweka kwenye platform kubwa. Ni sehemu ambayo ya kujifunza sisi kama warembo, ni sehemu ambayo waandaaji pia tujitahidi sana kwamba ukimleta mtoto wa mtu katika platform kama hii, unamsaidiaje kumuongoza. Kwa hiyo sitaki kucorrect mtu yoyote, lakini sifahamu kama wasichana wengine walipotea. What I can say ni kwamba Nafikiri ni jukumu kubwa sana kama nilivyosema, ukumbuke purpose yako na pia ukumbuke jukumu hili unaliweza kabla hujafika, kwa sababu ni jukumu kubwa sana. You have to be so responsible kuangalia image yako, unambeba nani, unabeba nchi.
Okay.
Kuna mambo mengi ya kuangalia wakati unabeba nchi, heshima, kujistiri, kuna mambo mengine huwezi kufanya. So huko tutafika, and I hope through Miss Universe wazazi wataona kwamba shindano hili ni tofauti, na wazazi au hata nchi yetu itaona kwamba Tanzania bado tuna nafasi kubwa kwenye mambo ya urembo, na tunaomba watu waendelee kutusapoti kwa sababu wasichana wengi sana wanapata hii nafasi, na sisi tupo tayari kama viongozi au organizers kuchukua wasichana wengi next year na kuweza kuwa empower.
Okay. Okay.
Asanteni, imezidi.
Asante kwa muda wako madam.
Madam, tukumbushe, Madam Samani, tukumbushe vigezo. Kuna mtu labda anaweza kawa anahofia hata kushiriki next time kwamba akisikia tu Miss anajua mimi ni mnene, nimekosa hichi hichi hichi, sina vigezo hivi.
Ndio. Ndio. Sawa.
Tukumbushe vigezo.
Miss Universe yenyewe sisi tunaangalia as long una miaka 18, uwe umeolewa, uwe una mtoto, uwe una, I think nimerudia mara nyingi nyingi. I think nyinyi kama waandishi wa habari mnaweza kuiandika vizuri.